Azam FC tayari ipo Juba, Sudani Kusini kwa ajili ya mechi ya raundi ya kwanza ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao El Merreikh Bentiu, huku kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Feisal Salum Feitoto akila kiapo kuwa wamefuata ushindi ili kujiweka pazuri. Wawakilishi hao wa Tanzania watashuka uwanjani Jumamosi ya wiki hii kuumana na wenyeji wao hao katika mechi ya mkondo wa kwanza, huku Feitoto akisema wamejiandaa kuipambania timu kwa lengo la kufikia malengo kwa msimu huu itinge hatua ya makundi ya CAF kwa mara ya kwanza. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Feitoto ambaye msimu uliopita akiwa na kikosi hicho waling'oa raundi ya kwanza kwa kutolewa na APR ya Rwanda kwa jumla mabao 2-1, alisema maandalizi kwa upande wao yanaendelea vizuri na wapo tayari kuonesha ushindani mbele ya wenyeji. Nikimnukuu Feisal amesema, kwa ujumla maandalizi hadi sasa yanaendelea vizuri na kama wachezaji tupo tayari kuhakikisha tunaipambania timu yetu inaanza vizuri mchezo huu wa raundi ya kwanza kwa kupata matokeo na kucheza hatua inayofuata. Hatutarajii mechi rahisi, kila mmoja anatambua ugumu ulio mbele yetu, hivyo utayari unahitajika ili tuweze kufanya vitu kwa usahihi na kutinga hatua inayofuata kwa malengo ya benchi, uongozi na wachezaji tuliojiwekea. Hakuna mchezo rahisi. Ukiona timu inapata nafasi ya kuiwakilisha nchi yake kwenye michuano hii, ujue imefanya kazi kubwa, hivyo hatutarajii wepesi. Tunajiandaa kwenda kushindana na maandalizi kwa jumla yanakwenda vizuri. Mwisho wa kunukuu. Mara baada ya mechi hiyo ya weekend hii, timu hizo zitarudiana jijini Dar es Salaam mnamo Septemba 28 kwenye uwanja wa Azam Complex, na mshindi wa jumla atatinga raundi ya pili kucheza na mshindi wa mechi kati ya KMKM ya Zanzibar dhidi ya AS Port ya Djibouti.